Rashid, unanipata?
Ndiyo nakupata.
Na pale ni yapi ambayo yanajiri kutoka kaunti ya Kisumu kwa sasa?
Asante sana mwenzangu Nick Wambua. Kama unavyoona kule nyuma kulikuwa umezuka panda shuka hapa katika hoteli moja inayojulikana kama Jumuiya hapa Kisumu, ambapo kulikuwa na kikao ama kongamano ama ukipenda washa ya kina mama kutoka maeneo haya ya Nyanza. Na halafu kukatokea fununu kwamba huenda kulikuwa na njama za kununua vitambulisho, ndiposa vijana wakajitokeza hapa, na kumekuwa na purukushani hapa mpaka risasi zikarushwa hewani ili kuweza kutawanya umati, mawe yakarushwa hapa na pale, huku ikisemekana kwamba hawataki wakitaka kufuruga huo mkutano usiweze kuendelea. Lakini kina mama hao tuliweza kuzungumza nao, wakasema kwamba mkutano ambao wamekuwa nao ni mkutano wa kidini na kwamba wanajadiliana kuhusu namna ya kuweza kutatua ama kuweza kuhakikisha kwamba kuna amani wakati wa uchaguzi ujao. Nick, sidhani kama tutaendelea kuzungumza zaidi, maybe tunaweza kuwasiliana mengi zaidi baadaye, lakini ni kwamba kumekuwa na purukushani hapa na bado kuna hali ya taharuki nje ya hoteli ya Jumuiya hapa Kisumu. Nick.
Rashid, ni matumaini yangu kwamba hali itatulia kule. Kama nilivyosema ni kuwa kulikuwa kuna mkutano, walikuwa wanadhania kwamba wananunua.